Baada ya mazungumzo, nashukuru kwa kusema kwamba wizara imekubali na tunategemea bajeti ya bunge itakapotengwa hizo fedha zitaenda kwenye chapters. Sisi Tanganyika Law Society tuna chapters, yani kama mikoa. Tuna mikoa 21. Kwa hiyo hizi fedha zikipatikana baada ya bunge kupitisha zitaenda kusaidia huduma ya ushauri wa kisheria bure, msaada wa kisheria bure. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo na kwa nini tunaiomba serikali? Ni kwa sababu Chama cha Wanasheria Tanganyika is a public body. Ukisoma sheria ni wazi kabisa imetungwa na bunge hii sheria. Hii Tanganyika Law Society ni tokeo la sheria, na kwamba tumepewa maelekezo na sheria kuona kwamba tunawasaidia wananchi kujua haki zao na kutetea haki zao. Kwa hiyo serikali inapotoa hii fedha sio rushwa kama watu wengine wanavyojaribu kupakazia. Serikali haiwezi kaihonga Tanganyika Law Society, nataka nieleze hilo. Mbili, hela hii ni fedha ya umma, ni fedha inayotokana na kodi za wananchi. Kwa hiyo hela hii haiwezi kuwa hela chafu kama ndugu yangu mwingine huyo anajaribu kupakazia. Haiwezi kuwa hela chafu. Vinginevyo hajui maana ya hela chafu. Hela ya bunge inayopitishwa na bunge haiwezi kuwa hela chafu. Maendeleo yote yanayofanyika yanayofanywa na serikali kwa hela ya serikali haiwezi kuwa hela chafu. Kwa hiyo naomba tupuuzie mawazo kama hayo, hayana mashiko. Sasa kama ikija Tanganyika Law Society ikitufanya sisi tuwahudumie wananchi, haiwezi kuwa hela chafu. Kwa hivyo tunatarajia mwaka huu wa fedha ukipita, tutahakikisha kwamba zile ofisi zetu ambazo ni chapters zinapata fedha ya kuanzia ili watoe huduma kwa wananchi. Na tunasema hivyo kwa sababu ukienda mikoani, ma regional commissioner, ma DC wanajaribu kutatua migogoro, wanajaribu kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wanaacha kushughulikia maendeleo, wanaanza kushughulikia migogoro. Watuachie sisi ambao tumesomea namna ya kutatua migogoro, tuwashauri wananchi bure ili migogoro ipungue, na regional commissioners na ma DC wawe na muda wa kutosha kufanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo nadhani hiyo naeleweka. Kwa hiyo hii fedha ni fedha ya bunge, na sisi tu ni taasisi ya umma. Tanganyika Law Society ni taasisi ya umma, japo tunayosimamia ni watu binafsi katika kuiendesha. Kwa hiyo ningependa ulieleweke wazi kwamba Tanganyika,
Na katika hilo mmejipangaje sasa hizi fedha ambazo zitakuwa zinaingia za serikali kuhakikisha kile mnachokipata ndicho ambacho kinatumika?
na ndio fedha hizi manake ni kwamba tutaweka miundombinu kwenye hizi ofisi. Mbili, mwananchi akija apewe huduma. Ina maana lazima kuwepo na kompyuta, kuwepo na namna ya kupata taarifa za kisheria haraka zaidi, mitandao. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kazi kubwa, na facilities za kumsaidia mwananchi anapokuja aingie katika mazingira mazuri ya kupewa hiyo huduma. Lakini pia huyu mwanasheria ambaye anatoa hiyo huduma atapata angalau hela ya mafuta ya kuja kazini na kurudi kazini. Kwa hiyo ni win-win situation. Serikali na wananchi wanapata huduma, na huyu wakili wetu anapewa angalau hela ya mafuta kama token kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Ndio kazi yake. Kwa hiyo wanasheria wangu au wanasheria wenzangu ambao ni vijana, wanaposema hawana kazi, hawana fedha, tuanzie hapa. Hakuna atakayekosa kazi, kwa sababu hili kama litapitishwa na bunge, ina maana hakuna mtu atakayelalamika kwamba amekosa hela ya mkate. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri. Lingine ambalo tumefanikiwa ni swala la bima. Kama utakumbuka mwaka jana niliahidi wanasheria wenzangu kwamba moja ya vitu ambavyo mmepigania muda mrefu ni bima. Bahati nzuri niliwaahidi mwezi mmoja nitakapochaguliwa, na napenda kutoa taarifa, ndani ya mwezi mmoja mwaka jana bima imepatikana. Kila mwana TLS ashindwe mwenyewe kukata bima. Bima iliyokuwepo ilikuwa ni milioni 1 na ushehe ambao wanachama wetu walikuwa wanashindwa kuikatia. Sasa bima ya TLS ni 500,000. Sasa Mungu akupe nini? Nilitekeleza na namshukuru Mungu, nilichoahidi kimetekelezeka. La nne ni SACCOS. TLS hatuna SACCOS. Na TLS ni chama kikubwa. Ukiangalia idadi ya wanachama wetu ni zaidi ya 10,000. Sasa hawa wakiwa na SACCOS yao, Watapunguza makali ya maisha. Napenda kutoa taarifa sasa, TLS tuna SACCOS. Kilichobakia tu ni hatua ya mwisho ya kupewa kile cheti cha SACCOS na tufungue account. Na nashukuru BOT walitupa mwongozo mzuri, wametusaidia. Namshukuru gavana wa benki ambaye ni mwanachama wetu, alishiriki kamilifu katika kuhakikisha kwamba SACCOS ya TLS inafanikiwa. Kwa wale ambao hamuamini, nataka niwaambie kwamba SACCOS sasa iko ndani ya TLS, na katika uongozi wangu tutahakikisha kwamba matatizo mbalimbali ambayo yanawapata wanachama wangu kifedha wana mahali pa kukimbilia. La tano ni swala la kupata ardhi. Kama mtakavyoona mimi kauli mbiu yangu mwaka huu kama nitachaguliwa ni constructive engagement. Labda nieleze nini maana constructive engagement. Constructive neno ni la Kiingereza, maana yake ni kujenga. Engagement ni kuweka mahusiano chanya. Kwa hiyo ni kujenga TLS ili iwe na mahusiano chanya. Duniani kote watu ambao wanapigana vita wakauana, baadaye watakuja kwenye mazungumzo. Sasa falsafa yangu ni kwamba kwa nini tupigane? Kwa nini turushiane maneno mabaya? Kwa nini tuonekane kama sisi nchi ambayo tunaishi kiuhasama? Kwa hiyo ndio maana nimekuja na falsafa ya kujenga mahusiano mazuri na wadau wetu ambao ni serikali kwa upande mmoja, na wadau mbalimbali ambao wanahitaji huduma ya sheria Tanganyika Law Society. Kwa hiyo constructive engagement and investment for TLS. Nimekaa ndani ya TLS nikagundua kwamba chama chetu kwa kweli wanachama hawana uwezo kifedha. Na ili wala sitanii. Wanachama wetu hawana uwezo kuchangia kukiendesha chama cha Tanganyika Law Society. Ndio maana nikasema sitaki kulalamika na kulaumu wanachama. Wanachama wetu kwa mwaka wana uwezo wa kulipa milioni 900 tu. Yaani wanapohuisha vyeti vyao, wanapotoa hela kwa maana ya kulipia mafunzo ambayo tunaita continuous legal education, ukikusanya hela yote ile haifikii hata bilioni 1. Sasa mimi nimefanya kazi katika mashirika makubwa na nyinyi mnafahamu, nina uzoefu, siongei nadharia. Na huko nilikotoka niliweza kutransform chombo kikaweza kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo natumia uzoefu wangu kuifanya Tanganyika Law Society isitegemee sana wanachama. Kwa sababu tukienda kwenye mikutano, maazimio ni kwamba tupunguze ada ya kuhuisha vyeti vyao, ada ya kufanya mafunzo. Sasa hilo naelewa. Na mimi kama kiongozi naelewa, lazima nitafute mbadala. Na mbadala ni kwenda kwenye kuwekeza katika TLS. Tunawekezaji. Tumetafuta ardhi, nashukuru serikali. Wakati wa Law Day nilimwambia Mheshimiwa Rais Samia kwamba kiwanja chetu kilichukuliwa katika utaratibu wa kujenga hii reli ya SGR na kikaingia katika utaratibu wa reli ya nchi. Kwa hiyo hatuna shida, ni maendeleo ya nchi. Sasa turudishiwe basi kiwanja kingine pale Dodoma ili tufanye maendeleo ya kiuchumi. Na nashukuru serikali imekubali kutupatia kiwanja pale Dodoma, na nashukuru sana kwamba mamlaka ya ardhi pale Dodoma inakamilisha kutupatia hati, kwa sababu lazima kuwe na upimaji, kuwe na kushughulikia coordinates, na hilo nimehakikishiwa na barua zipo kwamba tuna kiwanja pale Dodoma. La pili, nilivyokuwa Mbeya katika ziara ya kikazi, niliongea na mkuu wa mkoa tena hadharani, na yeye akakubali kutupa eka 10. Ofisi yetu ya Mbeya inafuatilia na wako katika utaratibu wa kukamilisha michoro ili hati itoke kwa ajili ya TLS. Serikali haiwezi kudanganya inaposema imetoa ardhi. Kwa hivyo wanachama wenzangu wa Tanganyika Law Society, tutaanzia hapo kutengeneza taratibu za kiuchumi ili tujikomboe kiuchumi. Ukishajikomboa kiuchumi, unaweza sasa kwenda kifua mbele ukisema sisi ni chama kinachojitegemea, chama ambacho kinaweza kuongea kwa kauli ambayo ni ya ujasiri. Huwezi kuwa jasiri kama wewe uchumi ni mbaya. Haiwezekani. Lazima tujenge uchumi. Na hili nalolisema limo kwenye sheria. Ukisoma sheria ile sura ya 307 ile kifungu cha 4, ukienda pale chini utaona kwamba moja ya majukumu ya Tanganyika Law Society ni kuwekeza katika vyanzo vya uchumi ili chama kijiendeshe. Kwa hiyo sifanyi kitu cha ajabu, na mimi nasema Tanganyika Law Society inahitaji sasa iondoke kutegemea wanachama, chenyewe kijiendeshe kiuchumi. Tuna jengo pale la Wakili House, Chato Street pale Regent. Ni vizuri sasa tutoke ndani ya box, tuone namna gani Tanganyika Law Society itajiendesha kiuchumi. Kwa hiyo mimi ni wale wanaoamini kwamba TLS ni muda wake sasa kujitegemea kiuchumi, ili kumwondolea huyu mwanachama anayelia kila siku fedha hana. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo hilo ni moja ya mambo ambayo naweza kusema tumefanikiwa sana. Lingine, tumepunguza gharama au ada ya mafunzo ya wanasheria kila mwaka, na kwa maana ifuatayo: online training tunatoza shilingi 20,000 na tunatoza shilingi 40,000 wanapokuja physical katika chumba cha mkutano. Kwa hiyo kama hutaki kuja online unaendelea na kufundishwa kwenye mtandao. Kwa hiyo tumepunguza sana gharama. Jingine ambalo tumefanikiwa ni swala zima la sisi kujihusisha na vyama kama vyetu kama Tanganyika Law Society katika region, kwa mfano East African Law Society. Huko nyuma kidogo tulidorora katika mahusiano yetu tukiamini kwamba tunaweza tukafanya kazi bila wao. Mimi nadhani tukubali kwamba tunapokuwa wengi katika soko, biashara ya wanasheria inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi ni mmoja wanaoamini kwamba Tanganyika Law Society lazima iwe sehemu ya East African Law Society. Ukishakuwa sehemu ya East African Law Society, na maana umepanua soko. Kwa miaka 5 iliyopita tulikataa kuwa sehemu ya East African Law Society. Mimi nasema hapana, ni mtizamo wa kipofu. Dunia inaungana kiuchumi. Sisi tunasema tusiungane kweli? Wasomi, the learned friends? Hapana. Kwa hivyo nimefanikiwa kuileta East African Law Society. Sasa turudishe mahusiano, tuwe sehemu ya East African Law Society na sisi tu compete Kenya, Uganda, South Sudan, sasa hivi ni DRC naingia. Tusiogope ushindani. Kwa hivyo mimi hilo ninasema tumefanikiwa, na pia tumerudi kwenye SADC Law Association, na juzi niliwakilisha Tanganyika Law Society kwenye mkutano wa mwaka kule Johannesburg. Tunapokuwa wengi kubadilishana mawazo na wenzetu, ndivyo unavyopata mawazo mazuri ya kutoka hapo ulipo. Ukiwa na umoja mkubwa wa Afrika, sisi kama wanasheria tutapiga hatua. Kuna eneo ambalo wewe hufahamu, mwenzio anafahamu. Kwa hiyo mkishirikiana mnajenga weledi na umoja zaidi. Ukipata mteja Ghana, unaweza kumpigia mwenzio Ghana akaanza yale maandalizi ya awali, na wewe ukaenda Ghana mkapiga hatua. Tusiogope kuingia katika regional integration, dunia ndio inakokwenda. Kwa hiyo hayo pia nayaita ni mafanikio makubwa katika uongozi wangu. Fanikio lingine ambalo tumefanikiwa ni kuanzisha chapters ambazo nimezisema, yani ofisi za mikoa, lakini haziwezi kujiendesha bila kuziwekea uwezo wa kiuchumi. Na ndio maana nimesema falsafa yangu ni kuwekeza ili TLS iweze kujiendesha. Lingine ni kuanzisha kitu nakiita Tanzania International Arbitration Center, TIAC. Katika sheria zilizopitishwa miaka 5 iliyopita ni sheria inayosema kwamba migogoro ya kibiashara ya kimataifa Tanzania sasa iwe na uwezo wa kuitatua nchini. Utakumbuka tumekuwa tukienda ughaibuni katika kutetea kesi hizi, serikali inakwenda na Tanzania inakwenda, tumejikuta tunashindwa kesi nyingi. Sasa tunaweka mazingira kwa maana ya uzalendo wetu ili migogoro itatuliwe hapa hapa Tanzania. Sasa sisi kama Tanganyika Law Society tumeanzisha kitu kinaitwa Tanzania International Arbitration Center. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba makampuni makubwa yanapokuja kufanya biashara hapa Tanzania, inapotokea migogoro, tuwe na mahali ambapo tutakwenda kuitatua bila kwenda ughaibuni. Kwa hiyo sisi kama Tanganyika Law Society tumeongea na serikali, tumesema jambo hili ni la kitaifa. Sisi kama TLS hatutakuwa na uwezo wa kujenga infrastructure ya kuliendesha hili lichombo ambalo linapaswa liwe na sura ya kimataifa. Serikali imekubali, Kwamba kwa kuanzia itatoa bilioni 1.4 ili tuanze kujenga hii taasisi kubwa, na Tanganyika Law Society itakuwa ndo lead institution. Kwa hivyo mimi nasema haya ni maendeleo makubwa kwa ndani ya mwaka mmoja, kwamba Tanganyika Law Society tunakubalika. Tanganyika Law Society tutashughulikia arbitration za kimataifa na tutaweka miundombinu ambayo inakubalika katika standards za kimataifa. Nasema hili kwa sababu gani? Wenzetu Kenya na Rwanda ni serikali zao ndio zina fund hizi arbitration center. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunaibua tu na kwamba eti ile hela ya serikali ni hela ya rushwa. Haiwezi kuwa hela ya rushwa. Mimi nimebobea mambo ya rushwa. Waniulize mimi rushwa maana yake nini? Kwa hiyo huwezi kusema tu rushwa eti kwa sababu serikali inaipa ruzuku Tanganyika Law Society kufanya majukumu yake.
Lakini
Lingine ambalo tumelifanya, tumeanzisha kitu kinaitwa PEI, Professional Enhancement Institute. Nini maana ya Professional Enhancement Institute? Maana yake ni kwamba wanasheria wanaposoma shule ya sheria, wakaenda shule ya mafunzo ya sheria, wakaanza kazi, bado kuna mahala ambapo wanahitaji kupikwa vizuri zaidi. Na si wanasheria tu, hata profession zingine. Kwa hiyo hii itakuwa pia ni kuwekeza, wanaokuja kusoma watalipa fedha, zile fedha zitarudi TLS baada ya kutegemea wanachama ambao kwa kweli tumefika mahala lazima tuwapunguzie mzigo, na kilio cha wanachama hasa vijana ni kupunguziwa mzigo wa kulipa ada. Kwa hiyo Professional Enhancement Institute italeta mapato kwa TLS, na yale mapato yatasaidia kuziba budget, na budget ya TLS inaweza kujiendesha yenyewe bila kutegemea wanachama wake. Kingine ambacho tunakifanya kama nilivyosema ni kushirikiana na wadau mbalimbali. Tuna wadau mbalimbali wa maendeleo, watakapoona wanaweza kutusaidia, tumefanya mazungumzo. Kwa hivyo nachotaka kumalizia ni kwamba yako mengi ambayo tumefanikiwa kuyatekeleza ndani ya uongozi wangu na kanso yangu katika kutekeleza ahadi ambazo tumezitoa katika kampeni ya mwaka jana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.